Kwa kifupi tuelezee nini hasa ilikuwa dhima ya kuweza kufika katika ofisi hizi maalum kabisa mahususi za biashara hapa CBD Gaborone, Botswana.
Na kushukuru ndugu mwandishi, kama unavyofahamu, pamoja na mambo mengine ambayo tunaendelea kuyafanya kama nchi, lakini swala pia la utekelezaji wa diplomasia ya uchumi ni jambo ambalo ni la kipaumbele kwetu. Kwa hiyo katika muktadha huo, muda mchache uliopita nimemaliza mazungumzo mazuri sana na mkuu wa taasisi ya uwekezaji na biashara ya hapa Botswana, mazungumzo ambayo yana msingi wa kufungua milango zaidi ya biashara ili kuongeza fursa za uwekezaji kwa Watanzania wanaotaka kufanya biashara na uwekezaji ndani ya Jamhuri ya Botswana, lakini kwa makampuni na watu binafsi ndani ya Botswana wanaotaka kuwekeza katika sekta mbalimbali za uchumi, za uwekezaji, za biashara katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii leo muda mchache uliopita tumekamilisha sehemu muhimu sana ya mazungumzo ambayo nimeanza pamoja na chombo hiki kikubwa cha uwekezaji tangu tu nilipofika kwa mara ya kwanza katika ardhi hii ya Jamhuri ya Botswana mara baada ya kuwasilisha hati zangu za utambulisho. Kwa kinachofuata sasa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sasa Jamhuri ya Botswana kupitia mamlaka zetu za uwekezaji Tanzania, mamlaka ya kukuza na ya uwekezaji kule Zanzibar, kuwa sasa na instrument moja itakayosainiwa ambayo itarahisisha ufanyaji wa biashara, ufanyaji wa uwekezaji na mambo mengine kama hayo kati ya Jamhuri ya Botswana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wafanyabiashara wetu wote ambao wamekuwa wakiniuliza, balozi, tunafanyaje ili tuweze kulifikia soko la Botswana? Tunafanyaje ili tuweze kuwekeza ndani ya Botswana? Tunafanyaje ili tuweze kuleta bidhaa zetu ndani ya Botswana? Basi sasa kitendawili kile kinakwenda kupata majibu, na kati ya tarehe 10 mpaka tarehe 13 Desemba tumekubaliana tuwe tumekamilisha usainishaji wa nyaraka zote muhimu zitakazoruhusu ushirikiano kati ya mamlaka zetu za uwekezaji ili kufungua milango na kurahisisha shughuli za uwekezaji, lakini zaidi namna ya kufanya biashara, namna ya kuwekeza kwa urahisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzetu hawa wana uhitaji wa kila kitu. Wana uhitaji wa bidhaa za kilimo, wana uhitaji wa bidhaa za chakula, wana uhitaji wa mambo mengi, lakini na sisi kutoka kwao, wao wamepiga hatua kubwa sana katika uzalishaji wa madawa kwa ajili ya wanyama, vaccines, chanjo, kinga kwa ajili ya mifugo. Ni wana senta kubwa sana za tafiti kwa ajili ya maradhi yanayonyemelea nchi zetu za huku ukanda wa jangwa la Sahara kwa ajili ya maradhi ya mifugo, lakini wameweza kutengeneza chanjo nyingi za mifugo, na kama tunavyofahamu ni miongoni mwa nchi ambazo zina mifugo mingi sana barani Afrika, na sisi hatuko nyuma kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni kupitia ushirikiano kama huu ambao tutakwenda kuweka saini, basi huo utawezesha kuweza kupata mianya ya ushirikiano wa kupata bidhaa za chanjo, kushare takwimu za utafiti lakini wa maradhi mbalimbali ya mifugo na mambo mengine ya muhimu yenye tija kwa wakulima na wafugaji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni hayo tu, na nikuhakikishie kwamba mambo yamekwenda vizuri sana.
Shukrani sana Mheshimiwa Balozi.
Asante.